Mahakama ya kijeshi ya DRC imetoa waranti wa kukamatwa kwa Corneille Nangaa, kiongozi wa kundi la M23. Mahakama ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa waranti wa kimataifa wa kukamatwa kwa kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha M23 kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uhaini. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti siku ya Alhamis kwamba hati hiyo ilitolewa siku ya Jumanne dhidi ya Corneille Nangaa kwa mauaji ambayo DRC inadai kuwa aliyafanya katika mkoa wa Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC na hivi karibuni zaidi katika mikoa ya Kivu Kusini, ikijumuisha uhalifu chini ya sheria za Kongo pamoja na sheria za kimataifa. Mahakama iliamuru Nangaa akamatwe popote atakapopatikana na kufikishwa katika ardhi ya Kongo. Nangaa ndiye kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha wapiganaji wa M23. Ghasia zilizuka huko Goma, mji wenye watu milioni 2 mashariki mwa DRC, wiki mbili zilizopita wakati wapiganaji wa M23 walipoanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya vikosi vya serikali. Siku ya Jumatano, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu ilikadiria kuwa takriban watu 2800 waliuawa katika mji wa Goma kutokana na ghasia hizo, ambapo maelfu ya watu pia wameyakimbia makazi yao huku wengi wakikimbilia nchi jirani ya Rwanda, wakiwemo wafanyakazi kutoka mashirika ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa na Benki ya Dunia. Swiss Church Aid imesema siku ya Alhamis kwamba wafanyakazi wake watatu waliuawa wakati wa shambulio katika eneo la Rutishutu ambalo lilitekwa na wapiganaji wa M23 wiki iliyopita, ambapo shirika la kutoa misaada ambalo pia linajulikana kama Hex Apa halikusema ni nani alihusika na vifo vyao. Kwa upande mwingine, DRC, kesi dhidi ya Corneille Nangaa imeanza katika mahakama ya kijeshi. Kesi dhidi ya Corneille Nangaa, kiongozi wa kundi la M23, imeanza katika mahakama ya kijeshi. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mahakama ya kijeshi ya Kinshasa Gombe imefungua kesi dhidi ya Corneille Nangaa, kiongozi wa kisiasa wa muungano wa AFC ambalo ni tawi la kisiasa la waasi wenye silaha wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda na ambao wanadhibiti sehemu ya jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC. Kesi hiyo iliyoonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya taifa ya DRC ilianza kwa maelezo ya mashtaka dhidi ya washtakiwa na uhakiki wa utambulisho wa watano waliokuwepo mahakamani. Kwa jumla ni washukiwa 25, ambapo waziri wa sheria Constant Mutamba alihudhuria kesi hiyo. Mmoja kati ya washukiwa watano waliokuwepo mahakamani alitambulika kama Eric Nkuba Shebantu, akiwa amewasilishwa mshauri wa kimkakati wa AFC. Alikamatwa miezi 6.5 iliyopita na tangu wakati huo amezuiliwa katika seli ya kijasusi ya kijeshi. Nkuba anatuhumiwa kwa uhaini hasa kwa kudumisha uhusiano wa siri na Rwanda kwa lengo la kuichochea nchi hiyo kufanya uhasama dhidi ya DRC. Mshiriki huyu wa karibu wa Corneille Nangaa alikiri kuwa mwanachama mwanzilishi wa muungano wa AFC, lakini akaomba kushauriana na wanasheria wake kabla ya kujibu maswali kuhusu shutuma dhidi yake. Mbali na Corneille Nangaa, washtakiwa wengine 19 wanashtakiwa bila kuwepo mahakamani. Waliotambulika ni pamoja na Nziramakenga Ruzandiza Emmanuel Sultani anayejulikana kama Sultani Makenga, kiongozi wa kijeshi wa M23 na chini ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa tangu 2012. Kanali Bernard Byamungu aliwasilishwa kama naibu kamanda wa operesheni na ujasusi wa M23 na pia yupo chini ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Bertrand Bisimwa, kiongozi wa kisiasa wa vuguvugu hilo, Willy Ngoma na Lawrence Kanyuka ambao ni wasemaji.
Pia kuna walioajiriwa hivi karibuni kutoka muungano wa Mto Kongo waliofika baada ya Corneille Nangaa kama vile mwanahabari wa zamani Adam Chalwe, Yannick Tshisola, kiongozi wa zamani wa vijana wa chama cha People's Party for Reconstruction and Democracy, yani PPRD, au Henry Magi ambaye alikuwa mwanachama wa ligi ya vijana wa chama cha zamani cha rais wakati wa utawala wa Joseph Kabila. Miongoni mwa washtakiwa hao pia ni watu wa familia ya Corneille Nangaa, kwanza mkewe Yvette Lubanda ambaye hakuwepo. Kulingana na habari zetu, aliondoka DRC mnamo Disemba mwaka 2023 na kupata hifadhi ya kisiasa katika nchi ya Ulaya. Fabrice Lubala, shemeji yake Corneille Nangaa, pia ni miongoni mwa washtakiwa, hakuwepo mahakamani pia baada ya kuondoka nchini miezi 6 iliyopita. Mdogo wa Corneille Nangaa, Nangaa Baseane, alikuwepo mahakamani hapo. Kulingana na vyanzo vyetu vya habari, alikamatwa Disemba mwaka 2023 nyumbani kwa Corneille Nangaa na kuzuiliwa katika chumba cha kijasusi kabla ya kuhamishiwa katika gereza la kijeshi la Ndolo. Hii ndo habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.